Maana mtu anakuwa katika kiroho anaanguka, anasimama tena. Anaanguka, anasimama tena. Anaanguka, anasimama tena. Anakuwa kama vile analeta mchezo mchezo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu hataki kutazama viroho vya namna hiyo, anahitaji kuona viroho ambavyo vimesimama kisawasawa kama viroho vya kina Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Ambao walisema jeshi zima lilimuogopa yule Mfilisti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jeshi zima lilitetemeka mbele ya Goliath. Walikuwa wanaona hapa sisi hatuwezi. Hapa wacha tu tusalende mpaka wanaenda kujificha. Lakini mtu mmoja tu, Bwana Yesu asifiwe. Maana hata sasa hii Mungu anamtazama mtu huyu, mtu mmoja amesimameje naye? Kama Daudi alivyosimama kusema hapana, huyu mimi nitakwenda tu. Nitakwenda, haijalishi mfalme akajitahidi kusema hapana, basi ngoja tukupe hata mavazi ya kuvaa. Utaendaje endaje? Bwana Yesu asifiwe. Utasimameje kwenda kupambana na yule? Maana zoea mpaka mtu ukapambane lazima uwe na mavazi ya kivita, uende ndipo uende ukapambana. Lakini yeye akasema hapana, mimi nitamwendea tu kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unawaendeaje watu wako huko unakoenda? Unawaendeaje watu huko ambao wanakuletea? Maana tumekuwa watu ambao wanakuwa saa nyingine wanatuchezea watu, unaona kabisa wanakuchezea. Huoni unakuwa uko kwenye biashara lakini huoni ukiendelea, huoni ukiona faida, unakuwa tu wanakuchezea. Hebu tuende tusimame kama mtumishi wa Mungu Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye simama asema hapana, leo kitaeleweka. Kama ulizoea kuchezea nchi zingine, ulizoea kuchezea majeshi mengine, kitaeleweka. Itakuwa na wewe katika familia yako, hata wazee waseme hapana, kuna mtu yuko pale. Ukiingia katika ile nyumba huwezi ukatoka hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji kuona hata kanisa mahali hapa akionekana Daudi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sioni mioyo ya watu ikipokea homa.
Amen. Amen.